Bana, ni muda mrefu sana umepita tujapiga story na Pierre, na Diamond utakuwa umemmisi sana na unatamani kufahamu anaendelea na nini sasa hivi, ikiwa ni muda sana umeshapita. Pierre mzima?
Mimi mzima kabisa wa afya, namshukuru Mungu kwa hilo tena sana sana na sana.
Safi. Wengi wanajiuliza Pierre bana, kuna siku nilisikia Pierre bana ameshaajiriwa rasmi sasa hivi anaingia ofisini asubuhi mpaka jioni, mkuti tena kwenye viwanja vya bata kama zamani.
Hiyo ni kweli kabisa, na sasa hivi niko katika ofisi moja ambayo inaitwa Silent Ocean Kilimanjaro Star Cargo. Mimi ninapiga kazi sasa hivi na ninachapa kazi, naingia asubuhi mpaka jioni. Kwa wale labda ambao walikuwa washanizoea sana labda kwenye maklabu na nini, labda pia hatumuoni, walishanizoea usiku kucha mimi nahangaika na machupa na nini, lakini kuna mambo mengine lazima ujiongeze, umeona.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa hivi mimi sio sana, sio sana kabisa, kwa sababu mimi ni mtu wa kuchapa kazi mwanzo mwisho, na nchi yetu inataka ufanye kazi ili kazi iendelee.
Safi. Unafanya kazi gani? Yaani nafasi yako ni nafasi gani ulionao pale kazini?
Mimi kazi yangu niko juu ofisini, kwa upande wa marketing manager. Yeah.
Mtu wa masoko kabisa.
Hatari fire.
Na ni kitu ambacho hujawahi kusomea lakini.
Unajua kila kitu kinashuka, Mungu ndo anakupa uwezo huo na mambo yanakuwa mazuri.
Safi sana. Najua mshahara ni siri lakini unalipwa vizuri.
Kabisa, na mimi mwenyewe nimelizia ndani ya moyo wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hatutegemei sasa hivi kukuona tena kwenye kule keko kama zamani.
Naweza nikawepo, lakini kwa sababu ile ndio ni shughuli yangu toka muda huo au kitambo. Kwa hiyo shughuli za furniture nazo kama kawaida. Kwa hiyo mtu anaweza akanipa hata oda kama kawaida, naweza ikafanyika kazi. Yeah.
Okay. Kwa Gambe augongi au una mara moja moja?
Yani kwa kipindi na muda mrefu sana sijagonga hii kitu yani. Nadhani hata ile hamu yenyewe kama zamani nilivyokuwa nayo sasa hivi imeondoka kabisa. Yani mimi ni mtu wa juisi na maji.
Pierre kaokoka.
Haleluya! Haleluya!
Watu hawakumisi kwenye viwanja, hawapigi simu. Bana uko wapi bwana?
Ndio maana kuna kitabu kimoja kinasema Yeremia 32:27. Tazama mimi ni Bwana Mungu wako. Je, kuna neno gumu lolote ambalo nitalishindwa kwako? Yeye hashindwi. Na ndio maana kana ile nyimbo, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Hallelujah.
Je, kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Yes Lord.
Hallelujah.
It's okay.
Bana, kwa natamani nijue kama mfano kina Lili ni familia yako wale.
Ndio kabisa.
Sasa hivi simu vipi bana, mbona huonekani kiwanjani huku?
Hapana, mimi huwa nawasiliana nao muda wote na tunakuwa nao muda wote. Wale ni ndugu zangu na ni familia yangu, kwa hiyo hatuwezi kuachana mpaka Mungu hapo atapotutenganisha.
Amina. Ikitokea mtu anakupa ofa, utaki kabisa ama tu ni ile hamu sasa hamna?
Ndamsikiliza, unajua usikatae wito, ndamsikiliza anachoniitia, then nitamueleza, yani ni hivyo.
Safi sana. Madili mengine tunajua una madili mengi sasa hivi.
Ya mengi mengi sana sana, lakini siwezi kuyataja.
Okay. Kwa watu wasijue kwamba uko kimya tu, wajue ni umeajiriwa na unaendelea na shughuli zako.
Kabisa, yani ni hivyo. Naendelea na kazi na nachapa kazi kama kawaida.
Ndoa sasa, wengine waliniuliza Pierre alituambia bado hajaingia kwenye ndoa rasmi tayari ama anafanya mchakato ama vipi?
Mchakato unaendelea. Unajua ya mambo sikurupuke tu ukafanya njoo njoo, mwisho wa siku ikawa balaa. Kwa hiyo lazima kwanza mliziane, mkubaliane, mchunguzane tabia, yani ni hivyo.
Okay. Yupo tayari.
Yupo tayari kabisa.
Mwaka unaweza ukaisha tukarobwabo.
Yani haswa.
Safi bana. Kama una lolote la kumaliza na watu wako kwa sababu walikuulizia sana bana.
Mimi fans zangu wote, watu zangu wote, kwamba mimi nachosema kwamba nawapenda na mimi nipo na mzima wa afya kabisa kabisa kabisa, na msizani kwamba eti sionekani. Mimi naonekana kama hivi mnavyoniona, isipokuwa nipo kikazi zaidi, na nchi yetu inapenda mtu ufanye kazi ndipo maendeleo yanakuja, kwa sababu pasipo kufanya kazi hakuna maendeleo yoyote. Edwin TZ number 1. Bido!
Hata.
Chi!
Bana ni Pierre, tumepiga naye story na huenda wengi walikuwa wanauliza yuko wapi siku hizi, lakini haonekani kwenye viwanja vya bata, haonekani na zile fujo nyingi kwa sababu tayari rasmi yeye ni mwajiriwa na kuna mahali anafanya kazi. Tumezungumza naye, ameshare na sisi, ila hilo la kufunga ndoa na kula ubwabwa tutakuja nalo, tutarudi nalo baadaye vizuri kwa ajili ya taarifa kamili. Asante sana, mimi naitwa Vido Vidox. Chi.
Chi.